Kuna watu waelewi sisi tukizungumza hii mambo ya wheelbarrow ni kusema nini. Kuna watu waelewi tukisema kazi ni kazi ni kusema nini. Sisi tunasema kazi yangu usiidharau. Hiyo ndio kazi ambaye inanilisha, hiyo ndio kazi ambaye inafanya mimi niwe binadamu. Tunawaambia mali ya Kenya lazima igawanyishwe ili itoshee wananchi wote milioni 47. Tunasema wakati unakuja Narok na unajenga njia ya reli hii ya SGR, weka pesa ingine kando, sababu hiyo SGR itasaidia nyinyi wenye mko na mafaktori kubwa kubwa, mko na mzigo ya kubeba. Gawa ingine weka kando, kuja hapa tengeneza abattoir na KMC ili wananchi wale wanafanya biashara ya ng'ombe wapate factory yao. Haiwezi kuwa wakati ya kulipa ushuru tunalipa sisi wote, lakini ikifika ni kufanyia kazi hiyo pesa inafanyia kazi matajiri peke yake. Hiyo tumekataa. Tumesema Wakenya wote lazima wakae kwa meza ya uongozi na watengeneze nafasi ili hustlers wote wafike hapo. Ndio maana tunasimama na nyinyi na hatutaki siasa ya ukabila. Hii siasa ya upuzi ya kusema oh, Wajaluo sijui wajipange nyuma ya nani, Kalenjin, Kikuyu, hiyo ni siasa ya mambo zamani. Sisi tunasema siasa ya wananchi wote milioni 47, na ndio hii siasa ya hustlers ambaye tunasema promote everybody na nobody should be discriminated by tribe. Ndio maana ukiangalia sisi watu wa hii timu ya Hustler, anytime tunapata chochote sisi hatubagui na hatuangalii katiba, hatuangalii kabila. Ukikumbuka mwaka jana kulikuwa na vita kubwa sana katika Senate, na hii kaunti yenu ya Narok ni moja ya kaunti zile zilikuwa zinanyang'anywa pesa. Sisi wa timu hii tulisema hata kama kaunti yangu ya Kericho ilikuwa inaenda kufaidika, nikasema itakuwaje mimi nifaidike na jirani zangu wa Masai wa Narok wanaenda kuumizwa. Tulikataa na tukaambia watu na hiyo handshake yao wakwende na wapotelee mbali kabisa. Tukasimama na watu wa Narok.